Nikasema mwanzo, nani ajuae leo viwanjani kwamba tutatembea kwa pamoja, ni kuhakikisha kwamba nina uzoefu wa kutosha na ningekuwa nimepiga jezi hapa, kila kitu kingekuwa kimekaa vizuri. Sasa moja kwa moja basi nikukaribishe mahali hapa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars ALLY Mayay Tembele ajitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa shirikisho la soka nchini TFF. Fatuma Lukwata ametuandalia taarifa zaidi. Karibu.
Turudishieni mpira wetu ni moja ya ujumbe uliojitokeza leo makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya shirikisho hilo linaendelea. Ujumbe huo ulikuwa umebebwa na wadau mbalimbali waliokuwa wameongozana na wachezaji wawili wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, ALLY Mayay na Mtemi Ramadhani, ambao wamejitokeza kuchukua fomu za kuwania uongozi ndani ya TFF. ALLY Mayay Tembele yeye amechukua fomu ya kuwania urais, huku Mtemi Ramadhani akichukua fomu ya makamu wa rais wa TFF, na hizi ndizo kauli zao.
Lazima kwanza wewe mwenyewe uwiwe. Ni mimi mwenyewe nimewiwa kwamba nataka kugombea hii. Sasa ukitaka kuniambia sababu hiyo itakuwa ni masuala ya kampeni, wakati kampeni kwa sasa hivi haziruhusiwi kwa sababu kanuni zinaelekeza hivyo. Kipindi hichi ni kipindi cha kuchukua fomu na kurejesha. Kwa hiyo kwa nini sasa hivi na kwa nini nafasi hii na si nafasi nyingine? Huko tutakuwa tunaelekea kwenye kampeni ambapo kanuni haziruhusu masuala haya kuzungumza sasa hivi.
Kila kitu kina na mchakato wake. Wakati wa uchaguzi bado haujafika, kwa hiyo wakati wa kampeni maana yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekwisha chukua fomu na tutazirudisha kesho.
Miongoni mwa watu waliokuwa wamebeba mabango hayo ni kocha wa zamani wa klabu ya Simba Jamhuri Kihwelo maarufu kama Julio, na amezungumza haya.
Muunganiko huu unamaanisha kwamba sasa imefikia wakati watu ambao tulikuwa kwenye mpira turudishiwe mpira wetu, kwa maana kwamba sisi ni watu ambao tunawajibika, na kuwajibika kwetu kwamba tumetumikia nchi hii kwa kucheza mpira kwenye vilabu, tumetumikia mpira kucheza kwenye timu za taifa, lakini katika kipindi cha karibuni kumekuwa na sintofahamu ya kwamba watu wa mpira wengi tumetengwa kwa labda namna moja au nyingine, kwamba tukionekana kama hivi kwamba unaonekana wewe mtu akipata ukunipigia kampeni, kwa hiyo wewe mimi nakuengua, kwa hiyo utaifa unakuwa haupo.
Zoezi hilo linatarajia kuhitimishwa hapo kesho, huku kamati ya uchaguzi huo ikitarajia kuketi kuanzia tarehe 21 hadi 23 mwezi huu kwa ajili ya mchujo wa awali pamoja na kuwajulisha wagombea juu ya matokeo ya mchujo huo.